Mbaroni kwa kushirikiana kumbaka mwanamke mmoja mwenye ulemavu wa akili huko Lamu. Wawili hao, Shadrack Murimi mwenye miaka 45 na Hiribae Kokane mwenye umri wa miaka 43, walimpata mwanamke huyo akifanya biashara yake ya kuuza chai katika maeneo ya giza ambayo hayakuwa salama, na hapo wakaamua kumvamia na kumfanyia unyama huo. Tazama. Polisi katika kaunti ya Lamu wanawazuilia jamaa wawili ambao wanadaiwa kushirikiana kumbaka mwanamke mwenye ulemavu wa kiakili. Shadrack Murimi na Hiribae Kokane wanaripotiwa kufanya kitendo hicho cha ukatili mida ya saa 2 usiku walipokuwa wanashika doria katika eneo la Sinambio. Kulingana na DCI, wawili hao walimbaka mwanamke huyo kwa zamu, huku Kokane akiwa tayari amemaliza zamu yake na Murimi alipatikana akiwa kwenye kitendo hicho na mzee wa nyumba kumi Samuel Ngumi ambaye alipigwa na butwa alipompata Murimi akijitosheleza kimapenzi na mwanadada yule mwenye umri wa wastani, huku Kokane akiwa ashatoroka. Mzee Ngumi alisaidiana na wakazi kunusuru mwanamke huyo kisha kufahamisha polisi ambao waliwakamata jamaa hao na kuwatia korokoroni. Mhasiriwa alipelekwa kufanyiwa vipimo vya kidaktari katika zahanati ya Hindi Magogoni, huku polisi wakiendelea na uchunguzi wao. Kwingineko, watoto wawili Lugo Nyale wa miaka 2 na Mbodze Nyawa wa mwaka mmoja walipoteza maisha yao katika kijiji cha Baisa, eneo bunge la Kinango, kaunti ya Kwale, baada ya kuvamiwa na fisi na kuliwa, huku mama yao na majirani watatu wakiachwa na majeraha mabaya walipojaribu kuwanusuru watoto hao katika juhudi ambazo hazikufua dafu. Kulingana na mashahidi, watoto hao wawili walikuwa na mama yao Mulongo Tsimba ambaye alikuwa anachoma makaa kabla ya tukio hilo kutokea. Kufuatia hayo, wakazi wa kijiji cha Baisa wakaamua kuwashambulia fisi wale na walifanikiwa kumuua mmoja, ila huyo mwingine akaweza kutoroka kichakani. Polisi kutoka Kinango walithibitisha tukio hilo, huku miili ya watoto walioaga ikipelekwa katika makafani ya Kinango. Salilimo, Look Up TV, Nairobi.